Mtazamaji, hongera na majukumu yako, lakini niendelee. Mimi ninaamini kwamba huwa ninaamini sana kwenye shukrani, na ninaamini kwamba moyo usiokuwa na shukrani haufai kuwa sehemu ya mwili wa binadamu. Hivyo ndio maana katika kila eneo ama kila ninapoanza, ninaanza kukushukuru kwanza wewe mtazamaji katika mambo yote, hasa kwa kutazama yale mazungumzo ambayo ninayatoa ama michango ambayo ninaichanga ama kueleza ama kuchambua habari mbalimbali au mambo mbalimbali katika taifa letu, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, mambo ambayo yanaendelea kutokea kote duniani. Umeendelea kusubscribe kwa wale ambao walikuwa hawajasubscribe, lakini pia umeendelea kulike na share, habari zinawafikia watu wengi kwa ukubwa wake. Lakini pia haujasahau pale unapoona kwamba unataka kushauri kitu fulani ama kuzungumza ama kucomment kitu fulani, unatoa maoni yako bila kutumia lugha ama kauli ama maandishi ambayo yanaweza kutafsiriwa kwamba labda ni maandishi ya matusi kwa namna moja ama nyingine. Nikushukuru sana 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 kwa support yako kwa jambo hilo na mengine mengi ambayo tunaendelea kuwasiliana. Na mahala pengine nimepigiwa simu na mahala pengine nimeitwa hata jina napopita sehemu fulani, lakini kikubwa ni kusalimiana kwa wale ambao tunakutana nao, lakini wengine wengi wananipongeza katika kazi ambayo ninaendelea kuifanya. Leo nina jambo moja tu kukuletea muda huu kwamba leo ni tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025. Kimsingi baadhi ya watu hawajalala leo, usiku wa kuamkia leo watu hawajalala. Baadhi wengine wanasema kwamba wamelala na viatu kwa sababu ya kuendelea kupambana ili majina yao ya leo yawepo kati ya yale majina matatu au matano ya Chama cha Mapinduzi ambayo yatatolewa leo ama kutangazwa leo baada ya vikao vikuu ama halmashauri kuu ama kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kuketi, ambapo watatoa majawabu leo ama majina leo, nani arudi jimboni kwenda kunadi sera zake ama kujitambulisha kwake kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kushika bendera ya chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu kama utakuwepo kwa namna moja ama nyingine. Ninasema hivyo kwa sababu ni uchaguzi umepoa sana. Umepoa sana. Katika maeneo mengi ambapo nimepita, kwenye wilaya nyingi na mikoa mingi ambayo nimepita hivi karibuni, uchaguzi umepoa sana. Hakuna viashiria ambavyo vinaonekana vinaonyesha kwamba kuna uchaguzi. Hata iena iena haipo hivi. Sijui kwa nini. Lakini sijui mtazamaji wewe unaonaje hapo ulipo. Mimi ninapenda na ningependa kwamba tuwe na uchaguzi wenye furaha, uchaguzi wenye shamra shamra, uchaguzi ambao kabisa unachangamsha mioyo ya watu na watu wengi. Ninaamini kwa mtu mwema yoyote yule, kwa mtu mwema, kwa mtu mwema, nasisitiza kwa mtu mwema yeyote angependa kuona uchaguzi huu unakuwa na shamra shamra, uchaguzi unakuwa na nderemo, uchaguzi unakuwa na furaha, watu wawe na furaha. Lakini kwa sasa mambo yamepoa sana, yamepoa sana, sijajua kwa nini. Lakini nilichokuwa nataka nikujuze tu mtazamaji, licha ya shukrani, lakini pili nilikuwa nataka kukwambia kwamba leo ni tarehe ya majina matatu ya Chama cha Mapinduzi ama matano kurejeshwa katika kila jimbo kwa ajili ya kwenda kuwania ubunge kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi, kwenda kwa wajumbe. Sema wajumbe. Ndio wajumbe, ya wajumbe nao pia wanategemea kweli kweli kwamba nani anakuja ili mambo yaendelee kuwa mambo ya, kwa sababu mambo ni moto bila moshi. Na wajumbe safari hii angalau kwa miezi miwili mitatu hivi angalau nyuso za furaha, kwa sababu maji na mafuta yanapita kwenye miili yao. Naam, najua unanielewa ninachosema ni nini. Kwa hiyo tusubiri hapo baadaye nini kitajiri, na sisi nami kama ya, kupitia hapa Nyikani TV tutakujuza nini ambacho kimeelezwa na Chama cha Mapinduzi, ni wangapi wamerudi, wangapi wametoka, au kwa nini, au kwa sababu zipi ambazo Chama cha Mapinduzi kitatoa hapo baadaye. Mtazamaji, endelea kuwa nami hapa hapa Nyikani TV, na langu jina ni Gordon Karurunga, lakini ninasisitiza kwamba ninatamani uchaguzi ya uwe na shamra shamra, uchaguzi uwe na furaha, watu wawe na furaha.
Sijui wewe mtazamaji unapenda kitu gani? Je, unapenda namna hii ambapo uchaguzi umepoa, nchi imepoa? Imepoa kwa maana kwamba haionyeshi kwamba kuna uchaguzi, haionyeshi furaha za watu, shangwe kama miaka yote ambapo tumezoea. Ni uchaguzi wa namna gani? Mbona taifa letu liko salama? Kuna shida gani? Mtazamaji, nawe unayo maoni yako, naamini katika hapo unapoishi ama ulipo, unajua nini kinachoendelea. Je, zipo shamra shamra katika eneo lako kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025? Lakini pia ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa haya yanayoendelea, nini mtazamo wako? Mimi napenda shamra shamra na raha kwa watu wote. Karibu.